Labda tu niseme kwamba tumefika Azam. Azam ni kwetu. Kama alivyozungumza director Vincent Kigosi kwamba alipo yeye kuna mambo, na mimi nirudie pale pale, mimi sishiriki kazi mbovu. Mimi nachagua kazi, naangalia character tutakayecheza nao, kwa sababu kama jina tayari tushakuwa nayo majina, tunachotaka ni kumaintain ile heshima. Umeona? Kwa hiyo katika tamthilia ya Jeraha mtapata vitu vingi sana vizuri, uwezo, sio kutoa tu maneno. Utapata reaction, action, body language, movement, swag, vyote. Wakina Lukamba wako pale, kuna swag katika Jeraha, kuna swag sio za kitoto. Vijana wamepita na sisi wazee tumepita, basi combination hiyo inakuwa ni kitu kikali sana ambacho kwa kweli watazamaji watapata kitu kizuri sana. Siwezi kusema zaidi ya kusema kwamba viwango vilivyotumika ni vya hali ya juu na watu tuna uwezo mkubwa. Kwa hiyo mtazamaji, hakikisha kwamba hukosi tarehe 27. 27 television yako channel 103 itawaka moto. Yeah, nishukuru sana kwanza kwa kuwepo hapa tena, na niliongea kwa kifupi nikiwa najua tutaendelea tena kidogo kidogo, tupeane na nafasi. Kikubwa ni uelewa. Lazima tuelewe kama film industry ni industry kubwa, is large enough to accommodate, very large. Hadithi ziko za aina nyingi. Amezungumza Brother Vincent hapa kwamba tusiende, sio lazima kila hadithi iwe na uswahilini, sio kwamba zote ziachwe kabisa za uswahilini, no. Point ni kwamba tuna tamthilia labda tatu ndani ya channel yetu ya 103. Uswahilini pasiachwe, lakini kuna aina ya watazamaji ambao tusiwaache kabisa wale wa huko ambapo pameonekana kama kidogo kama kuna kosa. One. Lakini la pili ni kwamba niwafahamishe tu wenzangu kwamba mtu mweusi ndio mtu halisi hasa sisi wa Tanzania. Nikikuwapa mfano, kama unamjua Denzel Washington ni mweusi, Samuel L. Jackson ni mweusi, Gabo Zigamba ni mweusi, Isarito ni mweusi. They are not Tanzania now. Na Wanda Fundi ni mweusi. Ni mastaa, sio mastaa kwetu Bongo.
Mlilo
Jina unalipata Mlilo, Fundi, ushaelewa? Hao wote ni weusi. Si kwamba mtu anadhani kwamba wanachagua. Na ukiwaangalia wale kwa kawaida, si ni binadamu wa kawaida, they are not handsome, lakini ni performer. Unavyo perform ndio unaposhika uwezo wako wa kuwasilisha ulichoambiwa director uwasilishe, ndio utakaye kufanya uwe star, not uhandsome wako, not beautiful. Kuna mtu anaitwa Yvonne Cherry, Mona Lisa, Ndumbaro Misayo, si dada zetu si ni weusi hao, Mariam Ismail, na wanapiga
na hawana shape wala nani. Na wana pasusu nao wala.
so yes, na wanapiga kweli kweli. Mtamuona Ndumbangwe, nimekutana naye kwenye tamthilia hii ya Jeraha, mtamuona alivyoniweka sawa. Tea ameniweka sawa kweli kweli, nimepambana naye kweli. Mariam Ismail Omotola aka amepambana sana, nimecheza naye vizuri sana, lakini si weupe. Sasa hii uoga wa kuogopa kwamba sijui tusifanye hivi, hiyo naomba niwatoe shaka kwamba uwezo wako wa kuwasilisha ndio itakaye kufanya uwe star na sio muonekano wako. Nikija kwa upande wa hawa ingizo jipya, sisi ni mafundi.
Upcoming.
Yaani ukiona mimi nimeigiza, lakini nikikutana na mdogo wangu Vincent Kigosi, mkiteta kidogo mnaona. Na bahati nzuri Azam nao before chochote mnachokipendekeza mnawapelekea kwenye mezani, wanawajadili pia. Kwa hiyo tuwatoe shaka kwamba hawa wakina Lukamba na wakina Jessica sio vitu vya mchezo mchezo. Na nimerudia tena, narudia tena kusema tarehe 27 kule Ndungu, kale mawe, sijui Mamba Miamba, Mbweni, mkae tayari kuangalia kitu kizito kinaingia. Vincent Kigosi mimi ametokea kwangu. Si unaona alivyokuwa fundi?
Sahihi. Sahihi.
Mona Lisa ametokea kwangu. Si unaona alivyokuwa fundi? Rose Ndauka, Jacob Steven JB. Sasa ukiona umetoka, ukiona ameingia katika timu hiyo, ameingia nani Lukamba, ameingia Jessica, mjue ni balaa kuotea mbali. Guys, keep watching.